Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi hichi, na shukran kwa kuendelea kusalia nami nikimhusisha Daktari Paul Wanjohi ambaye vile vile ni mtaalamu wa masuala ya elimu na ni mweka hazina katika chama ama muungano wa APBET wanaosimamia shule za watoto ama shule ambazo zinatoka kwenye maeneo ya mabanda ili kuwapatia watoto elimu bora, na vile vile namhusisha Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa sera hususan masuala ya elimu. Tukiangalia tu iwapo amri ya serikali itakuwa inatekelezwa ya ulipaji wa karo za shule za sekondari hususan shule za kitaifa kupitia mtandao ule wa eCitizen, ni yapi ambayo yanafaa kutarajiwa? Na tukiendelea kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo, daktari, swala ambalo nafikiri serikali inajaribu kutatua ni ubadhirifu wa fedha ambazo wakati mwingine hutokea katika sehemu hizi ama katika shule, baadhi ya shule, sio wakuu wote wa shule walio na utovu wa adabu, lakini wengine wanao. Wewe ni mweka hazina, mtandao wa eCitizen kutumika kulipa karo utakuwa na usalama gani katika kulinda fedha hizi kutopotea na hata kutumika vibaya?
Asante sana. Niseme kwanza usalama wa pesa au fedha za shule tangu jadi umekuwa mikononi mwa BOM. Na kwa hivyo BOM za shule hasijalemewa na haya mambo, lakini kwa sababu pengine serikali inataka kuangalia jambo fulani na ndilo tukasema pengine malipo ya kando ambayo watoto wanafunzi wanaambiwa waongezee, serikali inataka kuiangalia. Na niseme hilo ni jambo ambalo litakuwa hatari sana kwa sababu hakuna wakati katika shule tuseme takriban 90 kama kuna extra levy wazazi huwa wameketi na wanakubaliana, kwa sababu tunaona ile capitation ambayo inafika kwa shule ilikuweko miaka zaidi ya 20 ambayo ilipita. Na kama imeongezwa kitu kidogo sana. Inflation imeenda juu zaidi. Kwa hivyo wazazi huketi na board au BOM na wanasema tunaona hapa ni vema tuongezee 5,000 ili tuongeze bweni moja au tuongeze kitu fulani ili watoto wetu wasome vizuri. Na nikiangalia au tukiangazia kidogo tangu mwaka wa 1964 wakati tulianza mambo ya capitation, watoto wakawa wanapewa free education mpaka maybe grade ya 4, tukaja wakaendelea tu hivyo hivyo. Tunaona ya kwamba mambo ilikuwa ikienda vizuri. Na kwa hivyo kwa sasa mimi ningesema kwa sababu hawa watoto ni wetu, serikali isikise. Kama kutakuwa na mafunzo au public participation ambayo itakuwa iwe, lakini wafahamu ya kwamba wakiingilia mipangilio, shule nyingi ni kama eneo maalum, special territories, kwa sababu wako na special interest. Na kama wazazi wenyewe wamekubaliana, tukiwakataza yale haitakuwa vizuri. Nasema tukija mambo ya uadilifu, sio shule nyingi ambazo pesa huvunjwa, sio nyingi, kwa sababu ile pesa kwanza inakuja haitoshi vema. Na ukiangalia tangu ule mwaka watoto walikuwa wanagoma zaidi kwa sababu hawana chakula, hawana mambo fulani. Haya mambo yalikuja yakakatizwa kwa sababu Board of Management walipata mafunzo na wanaangalia mambo yao vyema. Na tena tukigusia, umeuliza maswali mawili kwa moja kuhusu transition ya watoto kufika 100% shule. Tunaona ingawa haya mambo yamewekwa na kuna capitation imeahidiwa, watoto wengi wako manyumbani. Na kama sasa hata nikija studio nimepatana na kundi la wanafunzi wamefukuzwa, endeni mkatafute karo. Sasa hebu angalia, hata tukisema tunapitia kwa eCitizen, tunapitia wapi na hatujaangalia the cause of lack of the pesa. Sasa hatutakuwa tumesaidia sana, sababu nimeona ingawa tunataka kusema ati kila mwanafunzi lazima aende shule, haitawezekana kwa sababu tumewaweka kwa eCitizen. Hapana, haitawezekana kila mzazi aweze kulipa karo kama hangeweza. Kwa hivyo mimi ningelisema jambo la kwanza letu kutatua kama wananchi na serikali ni kumaliza umasikini, na niseme badala sasa ya kuwa tukisema wanafunzi wanatoa kiwango hiki na wengine wazazi wanatoa kiwango hiki, nchi yetu tuangazie mambo ya elimu. Tuchukue mfano wa nchi ya Sweden ambapo wanafunzi hata wakifika miaka 18 baada ya kulipa karo wao wanalipwa ili waweze kujisimamia. Kwa hivyo mimi ningelisema iwe 100% watoto wetu wasome, na wale ambao pengine wametoka jamii ambazo siko na uwezo wanajitolea, wanasema kwa sababu mimi ninaweza, wacha mimi nisipate hii capitation.
Wao wanasupport watu wengine, na hiyo itakuwa ya maana zaidi.
Boaz, maoni yako ni yapi kuhusiana na kama alivyotaja daktari swala la kwanza shule kutofanana katika mahitaji yake, hivyo labda matozo ya ziada huwa ni kitu ambacho kimekubaliwa baina ya ile bodi na vile vile wazazi. Kwa hivyo sio kitu ambacho ni cha lazima na ni kitu ambacho wao wanahisi kitawasaidia kwa wakati ule, na hili litakuwa linakinzana vipi na ulipaji wa karo ambao serikali unapendekeza? Na nafikiri kuna swali ambalo amekwenda mbele kidogo daktari, la kuwepo kwa 100% ya mpito kwa wanafunzi, kunaingiliwa vipi na masuala ya haya ama kunaboreshwa vipi katika upande mwingine pia?
Asante sana, lakini wacha nianze kuongezea kidogo. Ametoa mfano wa Sweden. Nimewahi kuwa pale na kwa mazungumzo ya elimu na kadhalika. Acha nikwambie tena, huko elimu ni free mpaka university, mpaka PhD.
Ndio nasema
Nilikuwa huko na nikaona hata unakuwa motivated, unakuwa supported ili unaendelea. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuongezea mpaka PhD. Hapa bado tunang'ang'ana na basic education, na sio tu watu hao wako na mali nyingi, ni vile matumizi ya hela ni ile, hata ukikosea kakasoro tu, hiyo ni alama kubwa. Wewe mwenyewe hata hutaki uonekane mahali, unajipeleka tu na unatubu damu ile, hata hujui nini nafanyika. Lakini hapa tunaleta hii mambo ya eCitizen, wakati controller of budget anatuambia na the auditors wanatuambia kuna zaidi ya bilioni 6 imepotea hapa kwa eCitizen. Sasa hiyo kasoro ama ukosefu wa trust ya kuaminika, unajua watu wanaangalia kwanza hii system yenye wanaleta tayari iko na perforations iko na mwanya kubwa, pesa zinaweza hata potea.
Kasoro.
Lakini tena wanakuambia sasa sahihi, kwa sababu mmekuwa mnanyanyaswa na walimu wakuu na hata BOM, ndio sababu hatutaki sasa pesa zilipe huko. Sasa tutakuwa tukiangalia kama mnalipa ile pesa zinatakikana kwa hii platform. Hapo hakuna ukweli naona hapo. Kwa nini? Mambo ya enforcement ya fees to be paid. Kwa sasa tunasema wacha tukubaliane tu, watu bado wataendelea kulipa karo, hata kama katiba inasema kinyume cha hiyo, watu bado wataendelea kulipa karo. Hakuna jambo ambayo linasema kuwa wakati sasa ume centralize, umesema inawekwa kwa eCitizen, hakuna yale ama mazungumzo ya kando yenye wanafunzi, si hata wanafunzi, wazazi wenyewe wamekuwa wakifanya. Mimi nimekuwa kwa bodi ya mashule, nimeona wakati intake iliongezeka, tukasema hata kwa hii boarding congestion iko hapo chungu nzima, hatuwezi kuwaweka watoto wetu kama mbuzi ama kondoo namna hiyo. Sasa kuanzia na BOM tukasema okay, infrastructure development tuweke fund, sisi wenyewe ndio tunaamua, na tuanze na BOM tuone kama kuna wazazi pia watachangia, na tuangalie ni wakana nani, hata the sponsor institutions kama church na kadhalika waongezee. Kuna vile pesa nyingi zenye zinatumika pale shuleni hazitoki kwa serikali. Lakini tukianza kuambia nyinyi mmekuwa mnanyanyaswa, ndio sababu tunataka kucentralize, sijui sijapata ni magonjwa gani tunatibu hapo, kwa sababu wazazi kama kawaida bado wataketi chini kwa General Assembly yao, na sera inasema kuwa kama kuna kuongeza pesa fulani ya kulipa, ni General Assembly ya wazazi ndio wataamua, na wataamua kulingana na mahitaji ya shule, kwa sababu wamengojea na hawajaona kama hizo pesa zinakuja kutoka kwa serikali ndio iboreshe hali ya masomo kwa hiyo shule. Nitakupatia mfano ya Uganda. Mwaka wa 2007 nilifanya utafiti huko. Wakati Kaguta Museveni rais alisema, aliamuru, najua huko ni sio kama the county government system ya hapa. Hii imekuja 2010, lakini walisema kwa hizo levels wako na level 1, 2, 3 hadi huko 6.
Kabla ufike the national. Alisema hakuna pesa yoyote itakuwa inalipwa na mzazi hata moja. Serikali watagharamia na watatuma pesa, na hizo pesa walikuwa wanafaa watume equivalent, wakati huo ilikuwa equivalent ya 400 shillings ya Kenya kwa mwaka mzima. Ilichelewa mwaka wa kwanza, hakuna pesa ilifika shuleni. Mwaka wa pili, kabla shule kufunguliwa, wazazi walienda shuleni na wakasema, hapana, walimu nyinyi kaeni kando, hawa ni watoto wetu. Kama hawapati masomo inayofaa ni hawa ndio wataumia, na sisi pia hatusikii vizuri. Sasa sisi ndio tutakuwa tunakusanya pesa fulani, kwa sababu hawakuwa wanapata hata chalkboard. Nasema hizi zitanunuliwa, hizi zitanunuliwa kwa sababu ni watoto wetu. Wenye wametoa hiyo resolution, watoto wao hawako hapa. Sasa walitoa huo mzigo kwa walimu kwa sababu ile ilani kali ilikuwa imewekwa na serikali yao ilikuwa ni kama wewe unataka ukiitisha pesa yoyote kutoka kwa mzazi unaachizwa kazi. Na vile tu hata kama vile deputy president amesema juzi, lakini wazazi walikaa mwaka nzima wakaona masomo inadhoofika, inaendelea kuzorota, wakasema hapana, hatutakubali. So kwa nini natoa hayo mifano? Hii Kenya yetu kama tunataka kuiboresha elimu, tusiwe tunachutumia elimu kama a tool ya kufanya siasa na politicking huko nje. Tukitangaza jambo fulani, kama kwa mfano rais amekuwa akienda kote nchini hata nje za nchi kwa ile speech yake kwa the national days, the holiday, public holidays, na hata kwa General Assembly ya UN akisema for the first time Kenya tumerecruit 57,000 teachers. Wakati huu tunakaa na nyinyi hapa tuko na 30,000 intern teachers wenye wanalipwa 17,000 per month, wako na family, wako na hata watoto wanaenda shuleni. Na intern teachers wenye waliambiwa mtakuwa interns for one year, the second year wamelazimishwa kwa sababu wameambiwa hiyo imekuwa extended, na hiyo the first contract ilikuwa to terminate bila kuongezwa kwa sababu itakuwa ni it was a one year off, lakini wameambiwa waendelee. Wakati huu 20% ya hao walimu hawajarudi kwa sababu 17,000 nasema afadhali niende kwa kazi ya mjengo nipate, kwa sababu chakula, bei ya chakula pia iko juu zaidi. Wanalipa kodi ya nyumba, wanalipa transport ya kuenda shule na kurudi. Kichwa chake hata haja relax kwa shule kupeana ile huduma ama service, kufundisha.
No.
So ili jambo nasema hivi, tuondoe mambo ya siasa, tukae chini tu kama washikadau wa elimu na tuseme shida tulioko nazo hapa. Munavu na timu yake Presidential Working Party walizunguka wakakaa chini wakaleta hiyo report. Hiyo report validation, yani kukaa tu na washikadau tuseme hii ni sawa, hii inawezekana, hii haiwezekani, hii hata kama inatakikana iwe executed ipitishwe na bunge kwa sababu kuna sheria fulani na fulani na fulani lazima ibadilishwe. Hatutaki kufuata mpangilio namna hiyo.
Naam, daktari, maoni yako ni yapi?
Hii tunaleta solution ama sisi ndio, are we here with the problem or we are part of the with the solution or we are part of the problem? Naona hiyo ndio swali kubwa lazima tujiulize.
Asante sana. Ningelisema ya kwamba wale ambao wana advise the government wanahitaji kufikia wanadau wengine, kwa sababu kiasikiza maoni yaliyo na Bwana Boaz ni maoni ambayo ni practical. Ametembea, amebenchmark na ni kweli. Na kwa hivyo kile mimi ningelisema ni kwamba kwanza mambo yanayohusu elimu tuyaachanishe kabisa na active politics, yawe managed vizuri kama vile mambo kama ya jeshi na manajiwa, kwa sababu tukicheza na mambo ya elimu ya watoto wetu, nchi yetu itakuwa na maafa au madhara makubwa sana siku zijazo. Na kwa hivyo tunaposema wazazi sasa mtakuwa mnalipa hiki, mtakuwa mnalipia hapa, Na kadhalika, hatujaleta suluhu, lakini tumeongeza shida. Tumeongeza shida kwa sababu tayari ukiona kitu ambacho wazazi wamekataa na wamesapotiwa kimeenda kotini, ni kuonyesha kwamba kuna shida maalum na ambayo inahitaji kutatuliwa mara moja. Ametoa mfano mzuri ya kwamba hata tukisema tunalipia eCitizen, sio kumaanisha ya kwamba hiyo fedha yote itarudi kwa shule. Mfano aliyoutoa anasema kwanza hiyo pesa ilikosa kukuja 100% mpaka sasa wazazi wakarudi, ikawa sasa ilikuwa njia ya kuondoa ile capitation katika nchi aliyoitaja, na isiwe pengine kama nchi yetu hapo ndio tunaelekea, kwa sababu lile ombi mimi ningelitoa kama mtu ambaye pengine ako katika mambo ya shule na mambo ya elimu ni kwamba hata hiyo capitation aidha iongezwe au elimu ifanyike free kabisa. Amenena kama kule nchi ya Denmark au Sweden, mwanafunzi anapofikisha miaka 18 anapewa motivation ya kusoma, anapewa kitu ya kumsimamia ili aendelee na kusoma. Hapa tukiangalia kama siku ya leo, wanafunzi wengi ambao walimaliza kidato cha 4 wako kule mashinani wamekaa tu hivi.
Wamesalia nyumbani.
Sasa hata kama tukifanya haya yote tukitaka kuwasaidia, na pale ambapo wanaelekea hakuna matumaini, tunaona kuna issue. Kwa hivyo ningelirudia kitu nilisema pale awali, tuende katika kiini, yani the root cause ya hii shida, lakini sio kuweka watoto kwa eCitizen walipiwe pale.
Naam, asante.
Naweza ongeza kidogo?
Muda umetuacha. Nafikiri atakuwa anatoa kauli ya mwisho daktari. Labda wakati mwingine tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya bila shaka, kama ni kitu ambacho kinaendelea kujadiliwa mahakamani na uamuzi utakapotolewa bado tutakuwa tunapata fursa ya kulizungumzia hili.
Okay. Asante. Asante. Asante.
Niwashukuru sana kwa muda wenu. Nimshukuru Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile pia ni mweka hazina katika muungano wa APBET ambao unasimamia shule zinazotoka katika maeneo ya mabanda, na pia nimshukuru Boaz Waruku ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera ya elimu na pia amefanya kwa kiwango kikubwa utafiti katika masuala ya elimu.
Karibu sana.
Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Karibu sana.
Na mtazamaji, nitakuwa natilia kikomo hapo leo katika kipindi. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na kusihi sana.